Mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao ni miongoni mwa mikoa ambayo iko mipakani. Kwa hiyo kuhusu swala la madawa ya kulevya, kwa kama biashara imeshindikana Dar es Salaam na maeneo mengine, maana yake ni watu kuanza kupanga kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo maana yake hapa mtu kutaka kwenda South Africa, kwenda Zambia, maana yake lazima atapita katika mkoa wetu. Kwa hiyo hilo serikali iko makini na iko macho, na tunaomba ushirikiano. Sio jambo hili limeisha. Hii tulilitangaza na nyinyi ni mashahidi, nitangaza ni ajenda ya kudumu katika kamati zetu za ulinzi na usalama. Sitopokea taarifa yoyote ya kamati ya ulinzi na usalama kutoka wilaya yoyote kama hawajadili jambo la madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaendelea nalo na macho yetu yako mipakani, kwamba kama jambo hili limeharibika na wakaona kwamba maeneo mengine sio salama kwao, wanao uwezo wa kupita katika maeneo yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunaendelea nao. Lakini madawa ya kulevya ni heroin, cocaine, lakini na bangi, mirungi. Kwa hiyo najua na kazi inafanyika, hatutangazi tu. Operation za bangi zinafanyika, mashamba yanachomwa na watuhumiwa wanakamatwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kiasi kikubwa naona kuna mafanikio makubwa. Na hii kuondolewa kwa viroba kwa kweli imetusaidia sana, kwa sababu kila mmoja namuona sasa yuko, kila kijana sioni ambaye yupo amelewa asubuhi. Kwa hiyo inatusaidia vita ya madawa ya kulevya, kuondolewa kwa viroba kwa kiasi kikubwa imesaidia sana nguvu kazi ya taifa na vijana kujishughulisha na shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo tunasema ni jambo la kudumu, sio kwamba ilikuwa ni nguvu ya soda limeshasahaulika. Sisi tunaendelea, ni ajenda ya kudumu na lote ni kwa maslahi ya kuwasaidia nguvu kazi ya taifa na Watanzania kwa ujumla kuona kwamba mambo haya yana athari kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kupambana nao na kuyadhibiti. Na niwaombe tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano, si kwa madawa kama cocaine na heroin tu, bangi, mirungi, kitu chochote ambacho kinaweza kikaa katika orodha ya madawa ya kulevya.